Bana, miongoni mwa kolabu ambayo mashabiki wengi wa mtu mzima Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, East Africa, barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika wamesubiria kwa hamu ni kolabo yake na mtu mzima Patoranking all the way from Lagos nchini Nigeria. Unafahamu ya kwamba kwa miaka mingi Alikiba kutokea nchini Tanzania amekuwa na ushikaji wa karibu kabisa na msanii Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Na kama utakumbuka kipindi ambapo Alikiba na mtu mzima Patoranking walikutana kwenye msimu wa Coke Studio Africa, of course kama utakumbuka uliona zile ambavyo Alikiba alifanya remix ya ngoma za mtu mzima Patoranking na akakili kinoma noma, lakini pia tukamuona mtu mzima Patoranking akifanya remix ya ngoma ya mtu mzima Alikiba na joint yao ilikuwa ni kubwa katika msimu huo wa Coke Studio, na mpaka this time ninavyokuambia, ukipita pale katika YouTube channel ya Coke Studio, miongoni mwa ngoma ambazo zimetazamwa sana pale katika YouTube utakutana ngoma ambayo imemkutanisha Alikiba na mtu mzima Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Kama utakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu mtu mzima Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania pamoja na timu yake nzima walisafiri na kuelekea kule Lagos nchini Nigeria, ambapo huko walipiga kambi kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kimuziki. Kama utakumbuka ndio time ambapo Alikiba alipata time ya kufanya kazi na mtu mzima Rudeboy aliyekuwa memba wa kundi la P Square, wakakutana kwenye ngoma ya Salute ambayo imeachiwa miezi miwili iliyopita, ambayo mpaka this time ninavyokuambia tayari imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 5 pale katika mtandao wa YouTube. Then ndo time ambapo Alikiba alikutana na mtu mzima Mayorkun, msanii ambaye amesainiwa chini ya lebo ya DMW, mtu mzima Davido kutokea pale Lagos nchini Nigeria, akamshirikisha kwenye ngoma ya Jealous ambayo mpaka right now ni miongoni mwa ngoma ya mtu mzima Official Alikiba ambayo imetazamwa na kutengeneza views wengi kwa muda mchache kulinganisha na ngoma zingine ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2021 kwa mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia Alikiba aliweka wazi ya kwamba kuna surprise za kutosha kutoka kwake kwenye ujio wa albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu wa 2021, ambayo mashabiki wengi wa mtu mzima Official Alikiba wameisubiria kwa hamu na kudai ya kwamba huenda ikawa ni albamu ambayo itaweka maajabu makubwa ukizingatia ni miaka mingi kwa msanii huyo bado hajarelease new album. Tujikumbushe tu kipindi ambapo Alikiba akiendelea kuwepo pale Lagos nchini Nigeria kwa muda wa wiki mbili ambazo alipiga kambi pale, alipata time ya kukutana na mtu mzima Patoranking, na hii ndio picha ambayo Alikiba na mtu mzima Patoranking walipiga kipindi ambapo Ali alikuwa ameenda studio za mtu mzima Patoranking na wakakaa pamoja na then wakafanikiwa kurekodi ngoma, na hii ndio picha ambayo kama unavyoiona ni picha ambayo inamuonesha Alikiba akiwa na timu yake, lakini pia msanii Patoranking akiwa na timu yake, na walikuwa kwenye studio za mtu mzima Patoranking pale Lagos nchini Nigeria. So bila shaka kuna kolabo ya msanii Alikiba akiwa amemshirikisha mtu mzima Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria. So kwa wale mashabiki wote mtu mzima Official Alikiba, lakini pia mashabiki wa mtu mzima Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria, kaeni mkawakula kusubiria ngoma mpya ya mtu mzima Patoranking na mtu mzima Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255, na ni kitu ambacho mashabiki wengi kwa miaka mingi wamekuwa wakihitaji wawili hao wakutane kwenye ngoma pamoja, kwa sababu ukizungumzia Patoranking ni msanii mkubwa kutokea kule Lagos nchini Nigeria, ni msanii ambaye ameshafanya makubwa mengi kwa hapa barani Afrika, lakini pia aina muziki ambayo anafanya ni dance hall, lakini pia ni msanii ambaye ameshashinda tuzo kubwa kama Afrima na tuzo zingine kibao ambazo zimekuwa zikitolewa hapa barani Afrika. Lakini pia tukimzungumzia mtu mzima Fundi Alikiba ni msanii ambaye ni mkubwa, lakini pia ameshashinda tuzo nyingi katika karia yake, lakini pia amekuwa mwakilishi ambaye amekuwa akituwakilisha kwa miaka mingi, akishinda international award kwa miaka mingi. So ni wasanii ambao ni wakongwe na naamini kabisa wawili hao wakishakutana kwenye ngoma pamoja, ngoma hiyo itakuwa ni kubwa ile kinoma noma. Lakini pia kama nilivyoahidiana ni kwamba unafahamu kuna new album, na hiyo album itakuwa imekusanya miamba kibao, wasanii wakali kutokea hapa barani Afrika, so huenda wakawepo wengine zaidi na zaidi, japokuwa Alikiba hajaweka wazi kwamba ni mastaa gani watakuwepo, lakini wale ambao yeye binafsi aliwahi kushare picha akiwa kule Lagos nchini Nigeria, alikuwa mtu mzima Rudeboy, alikuwa msanii Maryokun, alikuwepo Singa, alikuwepo mtu mzima Official Place, lakini pia alishare akiwa na mtu mzima Patoranking kutokea hapo Lagos nchini Nigeria. Na unafahamu ya kwamba kwa miaka mingi, of course, mashabiki wengi wa mtu mzima Official Alikiba walikuwa na kiu ya kutaka kumuona mtu mzima Official Alikiba akifanya kazi na mastaa wengine kutokea pande mbalimbali ili kuconnect mziki wake ufike mbali zaidi. Na kama utakumbuka, watu wengi walikuwa wakimwataki Alikiba na kudai kwamba ni msanii ambaye ni local artist, hataki kwenda international, lakini mwisho wa siku Alikiba akaona sokesi ifikapo 2021 ambao ndo mwaka huu, akaamua kwenda international zaidi kupeleka mziki wake mbali zaidi, na ndio kitu ambacho mashabiki zake kwa miaka mingi walikuwa kikihitaji, na this time tunaona kabisa this time bana, hii ni collab ambayo kiukweli watu wengi wanatamani itoke leo hata kesho. So mimi na wewe tukae mkawakula kusubiria collab ambayo umo ndani imemkutanisha mtu mzima Alikiba, umo ndani ikisikika sauti ya mtu mzima Patoranking, fundi wa ngoma za dance hall kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Mtazamo gani kuhusu ujio wa collab ya mtu mzima Patoranking kutokea pale Lagos nchini Nigeria, humo ndani akiwa ameshirikishwa na fundi kutokea kwenye ardhi yetu ya plus 255, nikimaanisha nchini Tanzania, maarufu kama Alikiba, Unstoppable, Pasua Kichwa, au wengine wanapenda kumuita kwamba ni Kipusa, au sio? Dondosha maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.